Kasema Waisraeli pale Misri wamepigika kwa chini ya Farao, wamebebeshwa mizigo, wamefyatulishwa matofali, wameteswa sana na Wamisri. Mungu ndiye aliyewatoa Misri ili wawe huru, si ni kweli? Walipofika bahari ya Shamu, Mungu ndiye aliyeigawanya bahari ya Shamu, bahari ikagawanyika. Lakini wakati wanatoka huko Misri kwenyewe, Biblia inasema walitoka Misri kwa namna gani? Sema kwa sauti, kwa namna gani? Hiyo jeuri waliipata wapi? Si Mungu ndiye aliwapa hiyo jeuri? Mbona hiyo jeuri hawakuwa nayo miaka 430 kabla Mungu hajawasaidia? Kumbe mwanadamu, kajeuri uliko nako ni Mungu ndiye kakujalia, si ndio? Tunajisikia kaujeuri kwa sababu ana afya nzuri, akifanya mkono hivi safi, fanya mkono hivi anasikia mbavu zinaeleweka, fanya mguu hivi anasikia hakuna vichomi. Sema kumbe mimi natisha. Lakini Mungu akiamua tu kwa sekunde ulale kitandani, inawezekana. Au tunaishi kwa uwezo wetu? Pana. Huyu Mungu kawatoa Misri, wakatoka kwa jeuri kabisa, kwa sababu kawaua wa Misri wazaliwa wote wa kwanza wa wanadamu na mifugo. Mungu katuma malaika tangulia mbele ya Waisraeli. Wamefika pale bahari ya Shamu, wanaona Wamisri wanakuja. Mungu kawagawanyishia ile bahari ya Shamu, wakavuka. Wamisri wamejaribu kuingia ndani ya bahari ya Shamu, wakafa wote. Waisraeli wakapona wote. Jamani, si ni Mungu? Walivyofika ng'ambo kidogo, wakasema hapa Mungu tunamuelewa sasa. Wakaanza kuimba. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 15, mpaka Miriam dada yake Musa akashika gitaa, charaza nyuzi na wamama na vijana na wababa, ruka kolasi, cheza sana, wakafurahi. Wameenda mbele kidogo, maji yakawa shida, wakasahau habari za Mungu. Wanamwambia Musa, sasa we Musa, mbona hatukuelewi? Umetuleta jangwani tufe kwa kiu. Mungu akasema isiwe shida Musa, akawatolea maji ndani ya mwamba. Jamani, si ni sawa? Wakanywa na mifugo yao, wakaogelea na nini. Wakasema lakini tuna hamna nyama. Mungu akasema haina shida. Akaleta kwale, wakaanguka kwenye kambi ya Waisraeli. Kwale, yani wanaanguka wenyewe tu. Wakala nyama, kila nyumba ya Mwisraeli ikawa na shombo. Hebu sema shombo. Mungu akalinda mpaka viatu vyao. Biblia inasema viatu hivi walivyotoka navyo Misri havikuchanika kwa miaka 40. Mavazi walioyavaa hayakuchakaa kwa miaka 40. Jamani, si ni Mungu huyo? Mungu akupende kwa kiwango gani zaidi ya hapo? Kakutoa utumwani, kakupa afya njema, kakuvusha bahari ya Shamu, kakulisha mana, kakulisha kwale, kakunywesha maji mwambani, kafanya kila kitu. Lakini Mwisraeli baadaye akasema huyu Mungu Bwana hatumuelewi. Akamwambia Haruni, tengeneza ndama. Ndama likatengenezwa likawekwa pale. Alafu Waisraeli wale wale waliovushwa bahari ya Shamu, wale wale waliolishwa kwale, wale wale walionyweshwa maji kutoka mwambani, wakaanza kuiabudu ndama. Wanasema huyu ndiye Mungu aliyetuvusha bahari ya Shamu, huyu ndiye Mungu aliyetutoa Misri, huyu ndiye Mungu. Ni kweli lile lindama lilotengeneza Haruni ndiye Mungu aliyewavusha bahari ya Shamu?
Kwa nini mwanadamu amegeuka upesi? Kasema mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana, mwepesi wa kusahau, hana shukurani. Niwaambie Waisraeli, kama wangekuwa ni watu ambao wana moyo hata wa kukumbuka kidogo na kumshukuru Mungu kidogo, wangempenda Mungu sana. Lakini wakaabudu ndama, sanamu ya ndama. Yesu Kristo naye alivyokuja, niliwafundisha, alitenda miujiza mikubwa, kafufua hata wafu, kaponya wagonjwa mbalimbali wenye ukoma, mabubu wakasema, vipofu wakaona, viwete walitembea. Jamani, si ni kweli? Wagonjwa mbalimbali, wengine wanatokwa na damu, anawaponya. Yaani aliwaponya wagonjwa wa kila sampuli, mpaka wafu wamefufuka. Walikuwa wakikutana na Yesu, anaponya. Yesu alikuwa akimwalika hata harusini, anakwenda na anawachangia kabisa. Anajaribu kuonyesha upendo kwake kwa watu. Lakini imefika siku ya siku, Pilato anauliza, kati ya Baraba huyu mshenzi, muuaji, tapeli, na huyu Yesu mwana wa Mungu, niwafungulie nani? Biblia inasema wote wakasema, nani afunguliwe? Walisema wangapi afunguliwe Baraba? Wote. Hivi hawa wote mpaka wanasema Baraba afunguliwe, Yesu hajawafanyia chochote, hajawahi kuwaponyea wagonjwa wao, saliwalisha mikate na samaki, saliwafanyia miujiza. Jamani, leo wamesahau, wanasema Baraba afunguliwe, Yesu asulubiwe. Kwa nini? Moyo wa mwanadamu usipojiseti vizuri kumpenda Mungu, shetani atakuchezea sana. Kama unanifuata vizuri sema amen. Na ili uweze kumpenda Mungu, kumbuka ni mangapi Mungu kafanya kwako. Kama hujawahi kukaa ukatafakari mambo ambayo Mungu amekutendea, haitakuja hata siku moja ufike mahali usikie kumpenda Mungu kwa kiwango anachotaka. Haitatokea. Umri wako huo ulionao, ni wangapi wa umri wako wamekufa? Wewe upo. Eti ni wangapi? Hakuna ndugu zako katika familia, ndugu zako ambao wameshakufa ukabaki? Au wewe unaishi kwenye familia ambayo hakuna waliokufa? Kwa nini wewe umebaki? Au wewe mjanja sana umekwepa kifo eti eh? Ongea na mama huyu Melania, atakwambia wa umri wake hawapo. Ongea naye polepole, atakwambia umri wangu mimi huko kwetu hawapo. Na yeye ni Yesu alimnasua akajigundua haraka. Hiyo tu Mungu kukupa neema ya wewe kuona hata mwaka 2021 wewe kuendelea kuishi. Unavaa suruali, ukiweka mkanda unasikia kamekaza, si ndio? Ukivaa kagauni kako kasketi unasikia kamekuenea. Hivi unafikiri ni ujanja wako? Unafikiri wewe una akili nyingi kuliko wengine? Mbona Mkapa ameondoka mwaka jana, wewe ukabaki? Una heshima kuliko Mkapa wewe?
Ulikuwa na ulinzi kama yeye? Kina mengi, mbona wameondoka? Ni neema ya Bwana. Na kama Mungu anatufanyia haya, sisi anachokitaka kwetu ni kumuonyesha upendo. Kuna wengine mmetoka huko vijijini, hata na mimi nikiwemo, mpaka namaliza sekondari sikuwa na ndoto kwamba nitakujaga nifike Dar es Salaam. Yaani mimi mpaka kufika Dar es Salaam, huko kwetu, huko nilikotoka, wako wengi hivi wa umri wangu na wa chini yangu na wa zaidi yangu wanaotamani waje Dar es Salaam. Jamani, sio sawa? Au wewe hujui hapa uliko Dar es Salaam, hata kama unakula makande kule, namba zako za simu kila wakati wanafurahi hata ukiwapigia simu. Wakiona tu simu kutoka Dar es Salaam wanasema ni fulani, Baraka umenikumbuka, ubarikiwe kweli, nilijua huwezi kunikumbuka tena. Kwa nini ajione kwamba huwezi kumkumbuka huko Dar es Salaam? Wangapi wanatamani waishi Dar es Salaam? Wewe Mungu amekuleta Dar es Salaam, kakutoa kule kijijini. Leo hii ukirudi kijijini kwenu unaonekana we mtu wa muhimu. Umeshasahau kwamba ni Mungu ndiye kafanya yote haya. Mungu atusaidie wanadamu. Mungu atupe akili ya kujitambua ya kwamba sisi hatupo kwa ajili ya uwezo wetu wenyewe. Yuko Mungu anayetusaidia. Tukifika hatua namna ile, tukajitambua, tukajitathmini afya tulizo nazo, amani tulizo nazo. Leo naishi kwenye nyumba ya umeme, mimi nimeishi sana kwenye nyumba ya nyasi. Leo naishi ndani ya nyumba ya umeme, nina maji. Kwa nini nisionyeshe kumpenda huyu Mungu aliyenifanyia haya? Jukumu nililo nalo ni kumpenda Mungu. Kama unaniunga mkono utasema amina yenye afya. Nasema jukumu nililo nalo ni kumpenda Mungu. Na nimpende Mungu kwa kiwango gani? Fungua Mathayo 10. Fungua Mathayo 10. Aliyepaona nisome mstari wa 37. Twende kwa haraka kidogo. Muda rafiki. Hakuna aliyepaona Mathayo 10:37.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili,
Oh, unasikia maneno ya Yesu. Apendaye baba au mama, si ndio wazazi hao? Kanisa, si ndio wazazi hao? Anayempenda baba au mama kuliko mimi hafanyi nini? Kumbe Yesu inatakiwa umpende kuliko nani? Baba, kuliko na nani? Mama. Na pengine una watoto, nasema anayependa hata binti yake au mtoto wake kuliko Yesu hafanyi nini jamani? Okay. Naomba watu wanne kidogo mara moja hapa. Nieleze, nitolee mfano. Watu wanne ambao wanaweza kuwa sharp. Simameni tuelekeeni kule. Hata wakiongezeka wawili sio vibaya. Asante. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nimchukue huyu ni Yesu. Ila Yesu sio mwanamke.
Ni mfano tu, huyu ni Yesu, na kwa kuwa Yesu yu ndani yake, bado mfano utakubali. Huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni duka langu. Sawa? Ni nini? Duka. Huyu ni shamba langu, yani ndipo napotegemea mapato. Huyu ni duka, huyu ni nini? Shamba. Nikisema duka, si maana pale unapouza vitu. Maana yake tukichukulia hata mafundi wanaoshona tuite yote ni maduka. Huyu ni kazi zangu za mikono. Nimewachanganya au bado mnanielewa vizuri? Ngoja nianze tena. Huyu ni nani? Huyu baba, yani baba yako wa kimwili mzazi. Huyu mama mzazi. Huyu duka, mpaka supermarket yote ni huyu hapa, anayekufanya unawiri kama alivyo unawiri. Huyu shamba. Ndani ya shamba tunapata mifugo, ng'ombe, mbuzi, nini, kitimoto, kila kitu napata shambani. Huyu kazi ya mikono yoyote unayofanya ya kukuongezea kipato. Nianzie sasa huku. Huyu si ni mama? Kati ya mama na ni nani? Kati ya mama na duka unampenda nani? Nani afe na nani abaki? Duka afe, mama. Tuko tayari? Una habari kuna watu wanatoa kafara, mama anakufa ili duka liongezeke. Lakini yule ambaye ana akili timamu anasema kuliko ni muue mama, bora aliishe nibaki na nani? Kama unaniunga mkono hapa tuseme amen. Huyu naye tukasema ni nani? Shamba. Huyu shamba na mifugo na chakula na kila kitu na mama. Wewe unampenda nani zaidi? Mama. Huyu tukasema ni nani? Kazi ya mikono. Kazi ya mikono. Kati ya kazi zako zote za mikono na mama, unampenda nani zaidi? Yaani sifa zote kashinda mama. Sogeni huko. Kumbe, hapo hapo. Kumbe hawa wote kwa mama hakuna anayefua dafu. Si ndio? Kwa baba je? Si ndio vile vile? Anayependa nani? Duka kuliko baba hafai. Anayependa shamba kuliko baba hafai. Anayependa kazi za mikono kuliko baba. Sasa hawa watatu kumbe tuwaite hawafai. Duka, shamba, pilika pilika zetu za kazi za mikono havifai kwa kumlinganisha baba na mama, si ni sawa? Sasa hapa nikisema kati ya baba na mama mnamchagua nani? Tutagawanyika makundi haya. Kifupi tu niseme wazazi wote wawili tunawapenda sawa sawa. Vile vile ninavyompenda mama ndivyo ninavyotakiwa nimpende baba, na ninavyompenda baba ndivyo nimpende mama. Na nilimwambia hata mama mkwe, nilimwambia wewe mama mkwe na mama yangu mzazi ni kitu hiki.
Hakuna anayemzidi mwenzake. Kwa sababu umenizalia mke, wewe ni mtu wa maana sana. Alikuwa ananikimbia, akiniona tu kajificha huko. Nitasikia sauti inapitia nyuma ya mlango, mkwe hamjambo. Kamwambia mama, toka, mimi ni mwanao. Haleluya. Siku hizi tunasalimiana, tunapana mikono, ananisongea ugali ninakula. Kwa hiyo wazazi ni wakupenda sawa sawa. Sasa tukasema huyu naye ni nani? Yesu. Hapa tuna wazazi. Je, sasa kati ya Yesu na baba nani zaidi? Labda nimeuliza vibaya. Tumpende nani zaidi? Tumpende Yesu kuliko baba? Na Yesu na mama nani zaidi? Kumbe ikiwa baba na mama wamewazidi hawa, Yesu naye akawazidi hawa, ina maana Yesu ni nambari 1. Kama unanifuata vizuri sema amen. Hebu unasemaje kama mtu akisema mimi na shamba langu, Yesu kule sina habari naye, unakuwa uko sahihi? Na wauliza, unakuwa uko sahihi? Hapana. Lakini ndio maisha ya wanadamu walio wengi. Anasema apendaye baba au mama kuliko Yesu hafanyi nini? Kama baba na mama ni zaidi, maana yake apendaye duka kuliko Yesu hafanyi nini? Apendaye shamba kuliko Yesu hafanyi nini? Apendaye kazi zinazomuingizia kipato kuliko Yesu hafanyi nini? Sasa anza kupima hapa hapa ninavyouliza. Wengine wanasema siumalize. Si unaona wengine hawajibu? Mnaona wengine hawajibu, si ndio? Ndio kiwango unachoweza kupima moyo wako kwa Mungu. Waisraeli Mungu amewatendea mema, amewalisha, amewanywesha, amewavusha bahari ya Shamu. Lakini mbele ya ndama wakasema, huyu ndama huyu ndiye katuvusha bahari ya Shamu. Wanatofautiana na wanadamu wa kizazi hiki. Mungu amekulinda, amekutunza, amekupa afya, amekuleta Dar es Salaam, amekushikilia na kwa mkono wake amekuhifadhi mpaka leo. Alafu nasema hii shughuli yangu hii ndio inayoniweka mjini. Si ndio maana yake? Hii shughuli yangu usiniambie kitu. Hivi Mungu akiamua utoke mjini hautarudi bila kuaga. Apendaye chochote, apendaye wazazi kuliko Yesu hastahili. Na ndio maana tunasema wangapi mnampenda Yesu? Si wote mmenyosha mikono. Lakini usinyoshe mkono kama bado kuna unachokipenda zaidi ya nani? Ya Yesu. Viwango, vigezo haujafikia. Kama unanielewa vizuri mtoto wa Mungu sema amina. Kama umenielewa vizuri mpaka sasa sema amina. Mungu awabariki watumishi wa Mungu, nendeni mkaketi. Muda wangu umeisha na bado sijaanza kuhubiri. Yesu akasema hivi, Yohana 14:21. Yohana 14:21. Nisomee.
21 Biblia inasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Asante. Naomba tuseme wote, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naomba tuseme kwa bidii zaidi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, Yeye ndiye anipendaye. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi bado mnabarikiwa niwafundishe au mmekwazika? Kama bado unabarikiwa nikufundishe, nyosha mkono hivi. Amen. Sasa naomba useme kwa bidii, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Aha. Kumbe tunaona ili point namba 1, kigezo cha kwanza, kama kweli unampenda Yesu lazima ufanye nini? Uzishike amri zake. Na amri za Mungu ngapi? Ziko nyingi tu, ziko nyingi tu, ziko nyingi tu. Sina hata muda wa kupitia chache. Lakini Waisraeli walifunuliwa 10. Katika amri za Mungu tulizopewa, Jumapili iliyopita nilifundisha moja ya amri ambayo tunatakiwa tuishikilie kuonyesha kwamba tunampenda Mungu sana. Mnakumbuka mliokuwepo? Ni ipi hiyo amri? Jackie, Bwana asifiwe. Ni ipi? Sema tena. Kuhudhuria ibada za kanisa. Tulisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5. Ndilo andiko tulolisoma. Mahali pale alipopachagua Bwana akaliweka jina lake, maana ni makao yake hasa. Anasema elekezeni nyuso zenu huko. Alafu mnaokumbuka nikumbusheni, baada ya kuelekeza uso unafanya nini? Oh, basi naomba msomaji nisomee mpaka tukasema kwa Kiingereza kabisa. Kuna maneno niliyasema kwa Kiingereza. Ehe.
Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 na mstari wa 5, Biblia inasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Elekezeni nyuso zenu huko, nawe uende huko. Katika tafsiri ya Kiingereza tukaona Kiingereza kinasema to that place you must go. Maana yake huko ni lazima uende. Mahali ambapo Mungu amepachagua, amepeweka jina lake. Moja ya amri anayoitaka Mungu, kama kweli unampenda, pale ambapo Bwana ameliweka jina lake lazima uende huko. Piga kelele kama unanielewa, sema amen. Piga kelele, sema amen. Naomba mpe mkono uliyekaa naye, mwambie kama unampenda Yesu, hudhuria ibada zote za kanisa. Geuka kwa mwingine, mwambie kama kweli unampenda Yesu, hudhuria ibada zote za kanisa. Sana sema tu nani anampenda Yesu, watu wananyoosha mikono. Bora usingenyoosha mkono. Sema mimi napenda duka, mimi napenda biashara zangu, napenda hela, lakini sio Yesu. Kama ni Yesu, lazima ungeonekana nyumbani kwa Bwana ukiwa umeshika amri yake. Zaburi ya 122 na mstari wa kwanza. Zaburi ya 122 na mstari wa kwanza. Mwandishi wa Zaburi akasema, nalifurahia waliponiambia twende kwenye ligi ya mpira, au kwenye mechi ya Simba na Yanga. Nalifurahia waliponiambia twende, kuna video ya Kanumba. Twende wapi sasa? Twende nyumbani mwa Bwana. Ukiona wewe unafurahia kuwemo nyumbani mwa Bwana, hiyo ni dalili, ni kigezo kwamba kuna kitu hai ndani yako. Naongea na mtu anayenisikia, yule ambaye amepata neema ya kujitafakari na kugundua mambo ambayo Mungu amemfanyia na kujua maisha ulio nayo, hata sekunde moja huwezi kuishi bila Mungu. Anakuangazia jua, anakunyeshea mvua, anakuletea wateja kwenye kazi zako, anakupa hela mpaka watu wanakuomba wewe hela, unaonekana wewe wa maana, lakini lazima ukumbuke ni Mungu anayefanya haya. Na kama tukijigundua tufike mahali tuseme kama huyu baba alivyosema kwamba ninafurahia kuwemo nyumbani mwa Bwana, ninafurahia kuwemo nyumbani mwa Bwana. Leo hii wanakwaya kupata huduma ya kwaya ndani kwenye ibada shida, si ndio? Tunatafuta waimbaji watuimbie, jamani, wanakwaya wako wapi? Hawapo. Alafu ukiuliza wangapi wanampenda Yesu, anatamani anyoshe na mguu. Tuache unafiki. Nye mnacheka kwa sababu hamjanielewa nasema nini. Haya ni maneno ambayo, mambo ambayo yangetufanya tulie mbele za Mungu, tutubu mbele za Mungu. Sijui wenzangu ninyi mnajionaje, lakini mimi najiona siwezi bila Mungu. Maisha yangu hayana maana bila Mungu. Wewe kama unafanikiwa mwenyewe basi heri yako, lakini mimi bila Mungu siwezi. Huu ni ukweli ambao sitakujaga ni ukane. Ndiyo maana najitahidi kwa vyovyote nisikose kuwemo nyumbani mwa Bwana. Hata Yesu siku moja wazazi wake walimtafuta kwa muda wa siku tatu, wamefika Nazareti wanamtafuta Yesu. Ukisoma ile Luka sura ya 2 mstari wa 49, baada ya kumuona Yesu anamwambia Yesu, mbona tumekutafuta? Anasema, kwa nini kunitafuta? Je, hamkujua ya kuwa inanipasa kuwemo wapi? Jamani, naomba useme kwa sauti ya Kitanzania. Kuwepo wapi? Hamkujua kwamba inanipasa? Kwa nini mkanitafute huko kwingine? Inanipasa. Inanipasa, tukasema maana yake nini? Inanilazimu. Mtu anayempenda Yesu, hata wakija nyumbani wageni wakakuta kuna kufuli, lazima majirani pale waseme kuna kufuli, kamtafutieni wapi huyu mtu? Kanisani. Lakini ukiona mpaka majirani wanaulizana kuna kufuli, hakuna mtu, umepita pale kwenye banda la video hamjamuona, ujue wewe ni choka mbaya, uko mochwari. Uko wapi? Mochwari ya kiroho. Mwenda mbinguni, hata majirani, hata panya wa nyumbani wanajua saa hizi kaenda kusali, hayupo nyumbani, kaenda kanisani. Kama bado unanipenda sema amen. Kama bado unanipenda sema amen. Kama bado unanipenda sema amen. Hebu soma Matendo 2:46. Naenda kwa haraka kidogo nimalize. Matendo sura ya 2 mstari wa 46. Twende haraka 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 haraka.
2 na mstari wa 46, Biblia inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba.
Ndio. Walidumu. Inatosha. Siku zote, hebu sema kwa siku zote, kwa moyo mmoja walidumu wapi? Hivi wewe Kwa nini usiwe kama hawa waliodumu ndani ya hekalu? Unajua ni jambo linalompendeza Mungu sana ukiwa Mkristo ambaye umekusudia kwenda mbinguni. Unajua kuna Wakristo ambao vya kwenda mbinguni hawana mpango. Sizungumzii hao. Ninazungumzia Wakristo ambao wamemaanisha kwenda wapi? Mbinguni. Hawa ndio ninaozungumza nao. Na kama kweli umenuia, umekusudia, umemaanisha kwenda mbinguni, haya mafundisho yangu ninayokufundisha yatakusaidia. Mitume, Biblia inasema siku zote, hawakuwa na siku ya ibada kama sisi eti Jumatano, Ijumaa. Wao ibada ilikuwa ni siku zote. Tena walikuwa na ibada tatu kwa siku, maisha mazima, ibada tatu kwa siku, saa 3 mpaka saa 6 ibada, saa 9 mpaka saa 12 ibada, saa 2 usiku mpaka saa 5 usiku ibada. Na walikuwa hawakosekani, wapo pale. Na Biblia inasema siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nataka niulize hivi tukisema sisi tuache vipindi vyote vitatu, kila siku tuje kipindi kimoja cha masaa mawili, tutaweza? Si tunampenda Yesu? Haya, wangapi tunampenda Yesu? Wangapi tunampenda Yesu? Okay, shusha mkono. Kesho saa 10, kesho kutwa saa 10, Jumatano saa 10. Siku ngapi hizi? Siku tatu tuwepo hapa. Na mimi mwenyewe nifundishe. Ili limeibukia hapa hapa sasa. Ratiba ya ghafla. Jumatatu, Jumanne, Jumatano nafundisha Regina. Siwezi kupoteza kuchukua nafasi yake. Kesho Jumatatu, kesho kutwa Jumanne, Jumatano. Alafu nikishaona mahudhurio nitaongeza siku zingine ili nione kwamba kweli watu wanampenda Yesu. Wangapi tunampenda Yesu? Haya. Wangapi mko tayari kuja kesho saa 10 tuwepo hapa? Lazima tu utaona kuna mikono inapungua. Na mimi sibadilishi. Ni hivyo hivyo ratiba, kesho tuko hapa kwa jina la Yesu. Na mimi nagonga kwa muhuri wa Yesu, kesho ni ibada. Hatufungi, ni mafundisho tu. Tunakuwa hapa, kwaya wanaimba, tunakuwa na praise team, tunasifu ibada kama leo, alafu tunafundisha. Kesho tena Jumanne tunakusanyika hapa, ibada inaendelea, viongozi mnajipanga vizuri, kwaya zinaimba, praise inasifu, neno linaingia. Alafu tunakuja kwa moyo mmoja, tuone kama tutamuona Mungu hapa. Na mimi niseme wazi, kwa mtu ambaye amejitathmini akajua haishi bila Mungu, haya anayo mafanikio aliyonayo anayo kwa sababu ya Mungu, hawezi kucheza na ibada. Hii ratiba niliyoipanga katika madhabahu hii ya ghafla lazima uijali. Sema tena amen. Sema tena amen. Watu wa Mungu walio hai sema amen. Luka 24:52. Nani nisomee haraka haraka? Luka 24:52. Luka 24:52.
Biblia inasema wakamwabudu kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Endelee.
Ni Luka 24. Basi tuachane na huo mstari. Umeshanipotea. Hakuna shida. Lakini kuna maandiko mengi. Hata Zaburi ya 81 mstari wa 10 inasema siku moja ya kuwemo nyumbani mwa Bwana ni bora kuliko siku ngapi za kuwemo kwenye mambo yetu? Bora kuliko siku 1000. Siku moja kuwemo nyumbani mwa Bwana ni bora kuliko siku 1000. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Nisikilize niongeze ka point kidogo hapa kabla sijamaliza. Tumeona Matendo Kumbukumbu la Torati 12:5 kwamba mahali alipopachagua Bwana akaweka jina lake, tuelekeze nyuso zetu huko na sisi twende huko. Si ndivyo tumesoma? Lakini nataka nikazie kitu kimoja. Mungu alichaguaga siku mbili. Siku ngapi? Siku mbili. Hizi siku mbili mtu asifanye kazi yoyote, iwe ni kazi ya kumwabudu tu. Alichagua siku mbili. Hizi siku mbili, ngoja nikuonyeshe Kumbukumbu la Torati 5. Nikuonyeshe mojawapo. Hizi siku mbili, moja ilishikwa wakati wa Agano la Kale na moja inashikwa wakati wa Agano Jipya. Watu wa Mungu, nimewaacheni. Mnanielewa vizuri? Mungu aliweka siku ngapi? Siku moja ilitakiwa ishikwe na watu wa kipindi gani? Agano la Kale, wale waliokuwa wanaabudu ndani ya mahekalu, ndani ya masinagogi. Na hii siku iliitwa siku ya Sabato. Siku ya Sabato. Mungu alisema isifanyike kazi yoyote. Kumbukumbu sura ya 5. Ngoja nikuanzie mstari ule wa 12. Ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Mstari wa 13. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako mangapi? Yote. Lakini siku ya saba ni nini? Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala ng'ombe wako. Yaani kulikuwa na ng'ombe wa kulima, siku hiyo asiende kulima, hata kwa kukodi usikubali. Wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Amen. Mungu akaiweka siku ya Sabato watu waende wakasali, usifanye kazi yoyote. Waisraeli waliongeza sheria zingine 28. Wakasema, oh, unajua sasa mada Mungu ameshatuambia hivi, hata mwendo wa kutupa jiwe usiende, hata moto usiwashe, hata chakula kilichopikwa kiwe kimepikwa kabla ya Sabato, iwe na nini. Lakini Mungu alisema siku hiyo ya Sabato usifanye kazi yoyote. Kama unanifuata vizuri sema amen. Kwa hiyo namba moja, tunaiona siku gani ambayo Mungu alikataza watu wasifanye kazi waende kusali? Siku ya saba. Nenda Kutoka 12.
Nenda Kutoka sura ya 12. Tusome mstari wa 6. Kutoka 12:16. Haya ni mambo Mungu aliyapanga tangu zamani sana, kabla hajatoa hata hizi amri 10. Tangu zamani, wakati Mungu anatoa Waisraeli Misri, anaweka mikakati yake ya namna ya kumwabudu. Sema amen. Mstari wa 16 anasema siku ya kwanza, mnapaona pale, siku ya kwanza kutakuweko kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuweko na nini tena? Kusanyiko takatifu. Alafu anasema nini? Hebu tuseme wote, haitafanyika kazi yoyote katika siku hizo. Naomba sasa wale waliosema wanampenda Yesu, sema kwa sauti. Haitafanyika kazi yoyote katika siku hizo. Nataka nisikie sauti za wanaompenda Yesu. Haitafanyika kazi yoyote katika siku hizo. Siku ngapi hizo zimetajwa? Ya kwanza imetajwa ni siku gani? Siku ya kwanza, alafu siku ya saba. Siku ya saba si ndio sabato walioshika watu wa Agano la Kale? Siku ya kwanza si ndio sisi wa Agano Jipya? Siku ya kwanza ndio hii inayoitwa Jumapili leo. Maana yake Jumamosi ilikuwa ni siku ya ibada ya wakati wa Agano la Kale. Na mtu akionekana anafanya kazi yoyote wakati wa Agano la Kale, Waisraeli mpaka walifika mahali wakaweka sheria. Ukionekana unafanya kazi wakati wa Agano la Kale, unapigwa mawe, unakufa. Sasa hao ni wanadamu wamekuwa, Mungu naye anakungoja. Siku ya saba imekuja, Yesu akaifunua. Akaruhusu kwanza Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Unajua walitokaga Jumapili. Sijui kama mnaelewa kitu hicho. Ilikuwa ni Jumapili ndio wametoka utumwani. Yesu amekufa akafufuka lini? Jumapili. Baada ya Yesu kupaa akamtuma Roho Mtakatifu kushuka siku gani? Jumapili. Kwa nini afanye yote haya Jumapili? Anataka ile siku ya kwanza ya juma na yenyewe sasa ishikwe. Kwa maana nyingine Biblia inasema usifanye kazi yoyote siku hiyo, siku hizo. Kama ilikuwa ni dhambi kulima na kufanya kazi yoyote wakati wa Agano la Kale, ukafanya kazi wakati wa Sabato, ukivunja Sabato silikuwa ni dhambi jamani? Je, katika Agano Jipya Jumapili ambayo Mungu ameiweka usifanye kazi yoyote, ukiacha ukaenda kufanya shughuli zako, ni dhambi sio dhambi? Ni Biblia inasema siku ya kwanza ya juma na siku ya saba ya juma usifanye kazi yoyote. Hebu sema yoyote. Sema yoyote. Hata kama unakaangaga vitumbua vya kuuza, siku hiyo usikaange. Hata kama unauza mchicha, jamani, mnanielewa? Wateja wako wajue kwamba Jumapili hauzaki mchicha. Hata tukimkuta hana hela, atasema njoo kesho asubuhi, maana sifanyi kazi yoyote siku hiyo. Kama unajua unafanyaga shughuli yoyote, hata unatoka hapa unaenda unashona shona viraka vya wateja, unatenda dhambi. Kazi yoyote. Kuna kitu ambacho tumeruhusiwa kufanya. Ule mstari wa 16 tumalizie.
Isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Hana budi kufanya nini? Yaani ile inayoweza kukufanya wewe ule siku hiyo, hiyo tu inakubalika. Watu wa Mungu sema amen. Kwa maana kwamba unaruhusiwa kupika, si ili ule, lakini siku ya kufua nguo, ukifua nguo Jumapili umefanya dhambi. Jamani, au Biblia imebadilika? Labda walimu wengine wataniambia hili andiko lilibadilika hapa. Kile kinachokufanya ule, hicho tu kifanyike. Kwa sababu huna unga, unaweza kwenda kununua unga dukani, unaweza kwenda kununua mboga, ukanunua dagaa. Hiyo kazi ya kukufanya ule, Biblia inasema hiyo tu, asante, inaruhusiwa. Kanisa lililo hai, kama mnanikubali sema amen. Kama mnanielewa vizuri sema amen. Sasa unaweza kujipima mwenyewe ni kwa kiwango gani unampenda Yesu. Simama kwa miguu yako. Nimekuambia somo hili haliwezi kukufaa wewe ambaye huna mpango na Mungu wala huna mpango wa kwenda mbinguni. Achana nalo, halikusaidii na wala Mungu wangu hana maana kwako. Lakini wewe ambaye unapenda na wewe uende mbinguni, sio kwamba sina injili za kukwambia na wewe upate gari, upate nyumba, upate nini, lakini mimi nataka utafute kwanza ufalme wake na haki yake. Haya mambo mengine unazidishiwa. Siku ya kwanza ya juma na siku ya saba ya juma, Mungu amekataza zisifanyike kazi yoyote katika siku hiyo. Unaweza ukatafakari ukajua, mimi nilishafanya kazi, mimi nimevunja siku ya kwanza ya juma mara ngapi, mimi nimetafuta hela siku ya kwanza ya juma mara ngapi.